Hivi. Mimi what I know, mtu mimi najua anaenda nyumbani ni Ruto. Wengine wanasemanga ati one term, ati president gani amesaa rule hapa Kenya one term. Ruto ndiye atakuwa one term. Hiyo swali yenu, Ruto ndiye atakuwa one term. Huyo Ruto moja moja tu, yeye anaenda. Na hata yeye mwenyewe anajua anafanya nini, anaenda. Nasikia wengine wanasema 10 bila break. Na wako na confidence sana wakisema 10 bila break. Nataka kumwambia Ruto hivi. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri, nasema aje? Not only wale wanasema Mungu Mungu ndio wataona ufalme mbinguni, lakini wale watu wanatumia maneno na wanasikia na wanatumia vizuri ndio wataona ufalme mbinguni. Not only wale wanasema Ruto 10 bila break wote watapiga kura. Kuna wengine hawatapiga kura. Na mimi nakumbuka sana kuna kitabu ya Kizungu ya English when I was in class 5 ilikuwa na poem. Hiyo poem ilikuwa naongea kuna msai alikuwa na tumbo. Alikuwa anaitwa Adwera, Adwera kwa Kijaluo, Soi. Jina yake ilikuwa inaitwa Soi. Na hiyo kitabu ilikuwa na hii matatu hii ya kushika tu hivi ugali. Ilikuwa nasema aje? Can Soi get into the matatu? Can Soi get into the matatu? Conductor najibu aje? No. The matatu is too small for the Soi to get in. Can Kenyans vote for Ruto coming in 2027? No. No. Ruto is so, so dangerous for Kenya to vote in Ruto coming 2027. Can Soi get into the matatu? No. The matatu is too small for Soi to get in. No, no. Can Kenyans vote for Ruto coming 2027? No. Ruto is too dangerous for Kenyans to vote in for Ruto. Nataka kumwambia Ruju jamaa anaenda nyumbani. Na si mchezo. Gari ya kwenda Sugoi ni mapema baba. Na kama hutaki, ingia kwa gari yetu. Wengine wanasema oh, Gachagua imefanya nini? Gachagua. Kama hao ni wanaume waweke Gachagua ndani. Hakuna mtu muoga hapa Kenya kama Ruto. Hakuna. Hakuna mtu muoga kama Ruto. Kama hao watu si waoga, mbona wakuweka? Wewe umesona maandamano ya Raila wakiweka wakifence parliament. Umesona wapi? Na this time round wali fence parliament. Nataka kumwambia Ruto. Nataka kama unataka kujua, sijui tuko na president, sijui hata mimi sitaki kutusi Ruto na nampiga nafaa. Unapata kama Mkenya amepata A plane, amepata A minus, amepata B plus, amepata B plane. Anachukuliwa hapa Kenya ati anaenda kuosha dogi Saudi Arabia. Alafu mtu amepata D minus anabaki hapa kupiga watu risasi. Angalia Faruk. Faruk hata huyu ndugu yangu ameshinda by far. Hati Faruk ndiye personal assistant ya president yenu ndugu yangu. Mtu ajui hata kuandika desk come tomorrow. Ajui. Hati una rule, huyo ndiye mtu uko naye na unasema huyo ndio uchumi ya Kenya kwa yani. Ruto anacheza na Wakenya kweli. Ndugu yangu wewe una support serikali na umesupport, umesoma kuliko Faruk. Na Faruk ni assistant personal secretary ya president yako ndugu yangu. Huoni huyu jamaa anacheza maisha yako? Ona daktari. Daktari hata wewe ukuje apply hiyo kazi ndugu yangu. Umejua sometimes Kenya we are joking. Na najua kuna vitu mbaya sana. Yaani unataka Farouk Kibet na Moi. Nani? Farouk Kibet achange maisha ya Kenya kusema acha nicheke tu kidogo. Kama bana natembea kwa hii dunia. Were. Yaani ndugu yangu Faruk akutetee. Yaani akutetee. Si kwa ubaya. Hata Kenyatta hakuwa na kitu kama hiyo. Kenyatta alikuwa na kina Mboya. Moi, wala sema Moi hakukaa na ameenda shule sana, lakini alikuwa mwalimu. Lakini Moi hakufanya mistake kama hiyo. Kuja Kibaki alikuwa na wasomi mbaya sana. Uhuru Kenyatta, lakini kuja kwa Uhuru saa hii uko na kika Faruk na wale wengine wanaweza kubadilisha uchumi ya Kenya. Anafikiria wa vijana wanafaa wapewe kazi, hata vile wanaweza create jobs, wanajua tu kujengea watu. Yaani kujengea, na hii kijengea italeta nini? Umejengea mtu nyumba basi sasa atalipa aje? Huyu mtu hana kazi, utamfukuza ulete mwingine. Usamasa umemfukuza, hii hana kazi, anaenda kugeta kungoja watu wanapiga ngeta. Hii security umeleta.
Umeleta insecurity through kujenga hizi manyumba. Jengea watu kampuni, hao watu wapate kazi. Wa vijana wanataka kazi. Hatutaki nyumba. Wewe uko unatoka Lula, unataka nyumba. Wewe unalalanga nje huko. Ukienda kwenu unalala nje. Unalala nje ndugu yangu. Hauna nyumba kwenu. Mimi nashangaa. Mtu amesoma kama huyu ndugu yangu anasema nataka Ruto ajenge nyumba Luoland. Tumelaniwa. Hii generation yetu hii. Kama tuwezi mapastors, ombea hao watu. Mtu mzima ametoa ndevu, anasema nataka nyumba, hataki kazi. Umezaona wapi? Yaani anataka nyumba, hataki kazi, na vile atalipa hiyo nyumba jui. Landlord akimfukuza atasema landlord ni mbaya. Upewe kazi ama upewe nyumba? Upewe kazi, jenga nyumba yako. Moi, nikimalizia nasema government ya Moi ya KANU aliletea watu maziwa. Umejua kuna wengine walikuwa wanaenda shule juu ya maziwa. Ile siku ya maziwa ndiye anaenda. Moi akajaribu. Kibaki akaingia. Akapea tukapeleka shule. Mimi nilisoma free primary education. Nilikuwa napewa kitabu, pen, set, kila kitu mpaka rule. Mimi naenda tu. Uhuru akikuja akaenda mama. Ndugu yangu, hata wewe una support serikali, bibi yake alizaa bure. Na una support, unapinga. Bibi yake alizaa bure. Sasa huyu jamaa yenu huyu wa 10 bila break una support 10 bila usiku na mchana ameleta nini? Ameleta nini? Microphone watu wanaongea. Ongeeni, amekulejengea nyumba. Na ameleta kifo ya Ojwang. Ndio tunaona. Tunaona nini? Tunaona nini Ruto ameleta? Ruto ameleta nini? Hata kama unanisanya sanya nisiseme siri. Ameleta nini ndugu yangu? Sema ameleta nini moja nini? Nafasi ndio hii. Usa yeye hapa. Hatuwezi kuwa hii si Kenya yake. Na leo sijakasirika baba, unaenda nyumbani. Safari ya kwenda Sugoi. Watu wanasema ati gari ya Ruto kuna break. Nikuulize swali, unatoka Nyanza, unatoka Nyanza. Ile gari ina break. Unaweza panda country bus kweli? Umeenda tu kwenu. Alafu driver anasema brake ni mbaya. Unaweza panda gari kama hii wewe? Huwezi panda. Hiyo gari inaleta accident. Wale watu wote wa 10 bila brake. Hiyo gari yenu itapitisha watu hapa kwa Limuru, kwa hiyo forest. Watakufa wote. Mimi masao watu wakisha kufa, unatengeneza serikali ndugu yangu, wewe kama ndugu yangu, najua wewe ni msomi, usijali. Tukishapeleka tu nyumbani, nitakuweka mahali poa na utatoa kitambi. Asante.
Asanteni sana.